Kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL inatarajia kuanza kufanya safari zake za moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Guangzhou, China kuanzia Machi 20 mwaka huu 2021. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi amebainisha kwamba safari zitakuwa zinafanyika kila siku ya Jumamosi ya kila wiki kwa kuondoka Dar es Salaam saa 11 alfajiri kwa saa za Afrika ya Mashariki na kuwasili Guangzhou. Amebainisha kwamba serikali ya China imeweka masharti na utaratibu wa kufuatwa kwa wasafiri waendao nchini humo, ambapo kila msafiri anatakiwa kuzingatia kabla ya kusafiri. Miongoni mwa utaratibu ambao umebainishwa na serikali ya China ni kwamba msafiri anahitajika kupima vipimo viwili vya ugonjwa wa COVID-19 ndani ya saa 48.
Tarehe 20 tutaanza rasmi safari zetu za kwenda China, na tutakuwa tunatoka Dar es Salaam kwenda Guangzhou kila siku ya Jumamosi. Ndege itaondoka Dar es Salaam saa 11 alfajiri na itafika Guangzhou China saa 3 usiku kwa saa za China. Itarudi kutoka Guangzhou kurudi Dar es Salaam, itaondoka saa 5 China kwa saa hizo za China tena, na itafika hapa tena saa 11 alfajiri siku ya Jumapili saa za Tanzania au za Afrika Mashariki, ili kuhakikisha kwamba tunakidhi matakwa yaliyotolewa na serikali ya China. Tiketi zetu zitauzwa na wakala maalum. Tutachagua wakala maalum kufuatana na hayo matakwa au masharti tuliopewa na kukubaliana na ubalozi wa China namna ya kuyatekeleza. Kwa hiyo tutawaeleza baadaye ni wakala wapi au maalum ambao atafanya ili tukidhi masharti hayo. Masharti hasa yanataka kwamba wasafiri wanaokwenda China wapimwe mara mbili kama anavyoashiria au maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ndani ya masaa 48. Kwa hiyo hilo ni sharti ambalo tumepewa. Kuna kipimo ambacho kinafanyika ambacho kilikuwa kikifanyika siku zote hapa Tanzania, lakini kuna kipimo maalum ambacho kwa wasafiri wote wanaoingia China kutoka nchi za nje wanatakiwa wakifanye, kuhakikisha kweli watu tunawapeleka kule hawana matatizo. Mengine nafikiri yatafahamika baada ya wao kufika kule, lakini kwetu tunataka tuhakikishe hilo kwa sababu kuna adhabu inayotolewa ikiwa shirika la ndege litakwenda na wasafiri wake waonekane kwamba wana maambukizi au wana viashiria ambavyo vilijulikana kabla ya kuwasafirisha. Kwa hiyo ya Tanzania tunahakikisha kwamba hilo tunalifanya ili lisitokee. Kwa hiyo haya ni masharti yanayoendana na sisi kusafirisha hawa watu tuliopewa na ubalozi. Kama mnavyojua, ili uende China lazima uwe either una visa au ni mwananchi wa kule au mkazi, residence. Kwa sasa hivi ubalozi wa China hautoi visa. Unasafirisha tu wale raia wa China na wale wenye vibali maalum vya kazi maalum au residence ambao wanafanya kazi maalum huko China. Kwa hiyo nafikiri ndio litakuwa grupu mpaka hapo baadaye watakapokuwa wametuambia kwamba masharti yamebadilika. Lakini pamoja na hilo ni kuwasisitiza tu kwamba wasafiri wote lazima wapate hivyo vibali, yani baada ya kupima kibali cha kusafiri kinatolewa na ubalozi ambayo kinaitwa ni Green Health Code, kwamba umepimwa kwa njia sahihi kama ilivyoelezwa katika masharti ya hiyo serikali ya China, wamekuona una tatizo, ndio wanakupa hiyo, sisi ndio tunaweza kukusafirisha sasa. Kwa hiyo safari sharti lake ni hilo, sio kwa ya Tanzania, ni kwa mashirika yote ya ndege yanayosafiri kwenda China duniani kote. Kwa hiyo hilo sio la Tanzania, ya Tanzania peke yake, ni la watu wote wanaosafiri kwenda China. Lakini sio kwa abiria tu, kwa sababu sie tutatumia ndege yetu kubwa ya Boeing 787 inajulikana vizuri kama Dreamliner, yenye uwezo wa kubeba mizigo pia, nafikiri mpaka tani 12, 15 bila matatizo. Kwa hiyo pamoja na abiria ambao wanahitaji masharti, tutabeba mizigo pia. Kwa hiyo tunawakaribisha Wasafirishaji wa mizigo pia walete mizigo yao inayokwenda China au inayotoka China kuja huku, sisi tutawabebea. Hiyo sidhani kama ina masharti ya COVID. Kwa hiyo hiyo njoo ofisini kwetu tuone, au nenda kwa wakala waone, waambie una mzigo kutoka China au una mzigo kutoka hapa Tanzania, wao watakufanyia utaratibu unaotakiwa. Nakumbuka tu kwa Air Tanzania tuna safari za kuunganisha pia kwenda Zambia, Zimbabwe, Komoro na Uganda. Kwa hiyo kutakuwa labda kuna mizigo au wasafiri wanaotoka katika nchi hizo ambao watapenda pia kutumia huduma zetu. Muhimu sisi ni kuhakikisha tunalinda jina letu kama Air Tanzania, tunalinda jina letu kama Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli tuzingatie haya masharti. Tutatoa msaada wowote unaotakiwa ili kuhakikisha kwa kweli wasafiri wetu wanafika na ndege zetu zinaendelea kwenda China bila matatizo yoyote kwa kufuata masharti tuliowekewa na nchi hiyo. Baada ya hayo niwashukuru tena sana sana na kuwakaribisha kwa safari za China zitakapoanza. Tuna hakika mwanzo kutakuwa na masharti magumu kuyatimiza kwa raia wengine wa kawaida, lakini wakati wa kurudi hatuna masharti sana. Kwa hiyo kwa wasafiri wanaosafiri kutoka China kurudi Tanzania ni wa mataifa yote, hatuna tatizo. Watanzania wanaorudi, Waganda, Wazimbabwe, Wachina wanaorudi, mtu yeyote ambaye sasa kutoka China anakuja huku haina kizuizi au restriction kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tutasafirisha watu wa mataifa yote kutoka China kurudi Tanzania, ila kwenda China hiyo kwa sasa hivi kuna masharti kidogo kwa ajili ya watu wanaokwenda kule. Kwa hiyo ni wa China, raia wa China na raia wa nchi zingine wenye vibali maalum vya kwenda nchini China.